Njeri, na mimi nitanena machache halafu ndio nimuite naibu wa rais. Naibu wa rais, katika kazi ambayo Mwalimu Kano alikuwa anatarajia kufanya, moja ilikuwa ni hiyo Mekarara Water Project, kulikuwa na Kiambithe na Rukenya. Wakati kuna damu ilijengwa pale, Mheshimiwa Rais, kuna CSR ambao walisema watu walio karibu wanafaa wapatiwe maji. Tungeomba kwamba tufuatilie, NIA wako hapa, kuhakikisha kwamba hiyo miradi imekamilika kwa niaba ya Mwalimu Kano Ndumbi. Naibu wa Rais, sio mambo mengine, ni mambo ya kahawa. Na unajua mambo ya kahawa hata si mambo ngumu sana. Vyama vya ushirika kwa wakati reforms zilifanyika za kahawa, wote vyama vya ushirika wako na pesa ambayo imeuzwa kahawa. Nilipokuwa nikiulizia ulizia, niliambiwa kuna kahawa imebaki kama kilo 1000, kilo 2000, ndio wanangojea wauze ndio waweze kutoa pesa ya kahawa. Ningekuuliza ukituongoza, naibu wa rais, waambiwe kwanza watoe rate kabla ya mwezi haujaisha. Wakulima tayari wanalalamika, Bishop analalamika, na si vizuri Bishop akilalamika kwa sababu ya pesa, na tunajua pesa ishafika. Na ninajua si pesa mbaya kwa sababu tumekuwa tukifuatilia mnanda wa kahawa katika Nairobi. Hiyo ingine, Mheshimiwa Rais, ni kwamba pia wakulima sasa round hii sijui kuliendaje, fertilizer ya kahawa hakuna. Wamejaribu, wengine wameanza kununua madukani kama kawaida kwa sababu kahawa sio kama mahindi. Sijui ni nini imeenda mbaya, lakini najua ya kwamba maybe next time kutakuwa kuzuri zaidi, tuendelee katika huo mfumo ulikuwa wa mbolea ya ruzuku. Mheshimiwa mwenyekiti wa NIA ameongea mambo ya konokono. Imekuweko na imesumbua sana, naibu wa rais. Barabara ni mbovu. Kitu ya kushangaza ni kwamba barabara on farm za mchele katika Mwea hazijawahi tengenezwa toka uhuru patikane. Ukiingia pale, naibu wa rais, utapata shida ni nyingi. Hiyo pia utatukumbuka kama watu wa Mwea. Na nikimalizia niongee jambo ambalo limekuwa linaongewa na watu sana. Unajua naibu wa rais, Mswahili husema ndau haiwezi didimia kwa maji, isipokuwa maji yaingie ndani ya ndau. Maji iliyoko nje ya ndau hakuna venye inaweza fanya ndau kuingia chini ya maji. Tunasumbua sana naibu wa rais, ni watu wa mlima huu. Kuna watu ambao wako na ndoto kwamba wanaweza kukutoa mahali uliko wakalie. Mtu ameshindwa na kufuga kuku anataka kufunga ng'ombe. Tungetaka kusema ya kwamba watu wajifunze. Na mimi naibu wa rais, mimi katika uchaguzi uliopita, gavana ni mama, ni Waiguru. Mwakilishi wa mama ni Gaseri, ni msichana. Mimi senator, mimi ndio mwanaume. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo mimi ni mzee wa mboma. Kwa hivyo nakwambia hapa tuko imara, tutafika mahali, tutasoma maneno ikifika hapa, lakini usiumbishwe na mtu yeyote. Hakikwa mwingine naona hao ndio Mwangi Kiunjuri, wengine nimeona akiandika kwa mitandao. Andu itu no twitikira twenderie ngitike umba. Tutige ng'ombe irako muturumirire mori. Na ni muĩ mori ni ciaraga ikathuka nyondo ikageirie ngiuma. Naibu wa rais, tutakaa na wewe. Sisi si wajinga, tunaona umuhimu wako ambao unafanya, ukae hapo, uende umalize tamu na usonge hata mbele. Tuko na wewe mia kwa mia. Na tuithuĩ tutingĩtĩkĩra kwĩbinga ta thurarĩ ta mwana, tuteke ndu turona gũtĩ bindi tuketha matunda rungu rwa mũkĩma twĩrĩtwo atĩ bau nĩbo maembe marĩgwa. Hiyo hatutakubali. Na mimi nasema ya kwamba wale ambao wanazunguka, ambao wanajaribu kuingilia uhusiano kati ya naibu wa rais na rais, sisi ndio tuko. Tuliumia sana. Na naibu wa rais unajua hivyo. Wewe ulikuwa mstari wa mbele hata ukifungwa. Hata mimi nilishikwa. Mimi mwenyewe nasemanga niliona polisi kama karibu 10 na kitu. Wako na sura nzito kama ile uji napewa mama maternity wakitafuta kwangu. Kwa sababu nilikuwa na kufuata na Rais William Samoei Ruto. Hatutaki kuwa mahali ambapo wachache watafanya sisi tufanye uamuzi, tutafuata huyu ama tutafuata huyu. Hiyo hatutakubali kama mlima. Na niseme ya pili nikimalizia. Ukiangalia sehemu zozote zile, na naongea kwa Kiswahili ndio pia ifike mbali. Ukiangalia kwa Waluhya hakuna mwenye anang'ang'ania kuchukua kiti ya Musalia Mudavadi. Ukiangalia kama ni Kilifi, niko na speaker wa Senate anaitwa Kingi. Hakuna watu wanamsumbua akiwa pale wakitaka kung'ang'ania kiti ambayo bado inakaliwa. Sisi mlima ndo tumekuwa wajinga kiasi ya kwamba tunavua tu katika kikapu ya samaki ambayo tumeshika, kuliko tupige hesabu mwaka wa 2027 ni nini ingine tutapata. Tutaenda sote tunaanza kung'ang'ana mikutano ya suku, tunataka tufike tuchukue kiti ambayo iko na naibu wa rais. Wale wengine wanarusha ndoana katika ziwa Kushika wale samaki wengine wamebaki katika ziwa. Ithuĩ no ithuĩ tũrĩatega samaki thamaki iria ingĩ kabuini. Uguo ni wega kweli? Kwa hivyo nasema, naibu wa rais, sijaongea kwa muda mrefu na sitaenda zaidi ya hapo, lakini mimi sitakwambia mengi, lakini najua Kirinyaga mahali niliko, kwa sababu hawa watu walipotuchagua mimi, wewe na rais, hatukupoteza kura katika police station yote Kirinyaga hii. Ni kusema tuna wafuasi, tuko nyuma yako. Ukisema tupige kona tutapiga. Uendelea kushikilia rais, na mwenye ajui aende asome Exodus, kitabu ya Kutoka 17. Inasema kwamba Musa wakati alikuwa na shida alikuwa anashikiliwa mikono na Aaron na Huri ndio aweze kuwaokoa wana Israeli ambao walikuwa na vita na Waamaleki. Leo sisi ndio Waamaleki twakushika mkono na wewe ushike rais, tuhakikishe ya kwamba Kenya hii tumesonga mbele. Kwa hiyo mengi na machache, ningetaka tusimame na tumpigie makofi, tumulaki na mkaribisha naibu wa rais. Tupige makofi one. Karibu sana naibu wa rais.
Thank you. Tafadhali.